Na kwa lugha ya Kifaransa tunasemaje? Hebu mkaribishe mtazamaji na shabiki wa Simba kwa lugha ya Kifaransa, lakini pia kwa lugha ya Kiswahili.
Kwa lugha ya Kifaransa tunasema bienvenue à Benjamin Mkapa. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema karibu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa lugha ya Kiportugal tunasema Portista na Mkapa Stadium.
Hiyo ya mwisho kama umeipata vizuri utakuwa umeielewa. Na mtazamaji wa CMB Bright, tunazungumza michezo. Nikwambia kwamba sisi CMB Bright tupo hapa kukujulisha wewe ambaye upo nyumbani unatufuatilia kimchezo zaidi, na hapa tupo ndani ya uwanja au eneo la makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, nazungumzia TFF hapa Karume, na nipo hapa na mchambuzi lakini pia ni mtangazaji wa Crown Media ambaye tunaenda kupata mawili matatu kuelekea mchezo wa leo. Karibu sana. Mambo vipi mzee?
Poa, kwema.
Wanakuita nani wasio kufahamu?
Pablo Almas.
Pablo Almas, leo ni siku kubwa ambayo tunaenda kushuhudia mtanange mkubwa sana. Mchezo ambao unafuatiliwa ni dabi ambayo kubwa katika dabi zile kubwa ambazo zinafuatiliwa ndani ya mipaka ya Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Kwako wewe ukiwa kama mdau wa mchezo lakini pia mtangazaji, unazungumziaje kiujumla mchezo unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani?
Binafsi tukiuzungumzia mchezo wa dabi kati ya Simba pamoja na Yanga, unaenda kuwa mchezo wa kwanza kwenye ligi kuu, kwa maana kwamba tukiachana na mchezo wa Ngao ya Jamii ambao ulikuwa ni mchezo wa kwanza kwa Fadlu kukutana na Young Africans. Ule ulikuwa ni mchezo wa Ngao ya Jamii, na huu unaenda kuwa ni mchezo wa kwanza kwake katika ligi kuu ya NBC, ambapo anaenda kuitupa karata yake ya kwanza dhidi ya watani wake Young Africans. Na kwa upande wa Miguel Gamondi unaenda kuwa mchezo wake wa tatu. Msimu uliopita ulikuwa bora sana kwa Gamondi, kwa maana kwamba alikuwa anapenda kutumia mfumo wa 4-3-1 kumsimamisha striker mmoja, midfielders watatu ambao walikuwa wanajigawa katika eneo tatu, mmoja akisimama kati, wingers mbili ambazo zilikuwa zina intercept katika middle space ya katikati na kutoka, na mzungumzia Pacome pamoja na Maxi Mpia Nzengeli ambao walikuwa wana shift, mmoja anatoka kushoto na mwingine anatoka kulia. Ulikuwa ni msimu bora kwao kwa kupata jumla ya bao 7, mchezo wa kwanza kushinda 5, mchezo wa pili kushinda 2-1, magoli ya Joseph Gede pamoja na Azizi Stefan Ki. Na nafikiri moja kati ya kitu ambacho kitaweza kuwa normalize Simba na kuwafanya waingie wakiwa wanaamini kwamba lolote linaweza kutokea ni kwa namna ambavyo waliweza kuattempt mchezo uliopita, mchezo wa Ngao ya Jamii, namna ambavyo Simba wamecheza, namna ambavyo waliweza kushambulia na namna ambavyo waliweza kudefense, inaashiria ni kwa namna gani kuna makosa mengi ambayo ni Mwalimu Fadlu ameyafanyia kazi. Na ukizingatia kwa muda ule ndo kwanza alikuwa na almost mwezi mmoja tangu atangazwe kuwa kocha mkuu wa Simba Sports Club. So mimi nafikiri utakuwa ni mchezo mzuri sana, na siku zote unaweza kuingia katika mchezo huu kwa yule ambaye unamtarajia kupata matokeo asipate matokeo, na yule ambaye ulimtarajia asipate matokeo akapata matokeo.
Wachezaji wametoka kuzitumikia timu zao za kitaifa. Nazungumzia CHAN ambayo imetoka kumalizika, AFCON sorry, ambayo imetoka kumalizika hivi karibuni. Huoni kwamba wachezaji wataingia kwenye mchezo wa leo wakiwa na fatigue ya uchovu kwenye mchezo wa leo?
Of course ukiongelea fatigue kwa wachezaji ipo, kwa sababu kwa data ambazo mimi nilizonazo, wachezaji wengi ambao walikuwa katika national teams, wengi wao wamewasili jana, yani jana ndo wamekamilisha kujiunga na klabu zao za Simba pamoja na Young Africans. Na hii ni mbaya zaidi kwa Yanga, nzuri zaidi kwa Simba, kwa sababu Simba ukiachana na wachezaji wa Stars ambao mchezo ulichezeka siku ya Jumanne, walikuwa na almost siku tatu za maandalizi. Mbali na hapo kuna Musa Kamara pamoja na Dese Mukwala, ambaye Mukwala mwenyewe hakupata nafasi ya kucheza katika michezo ya Uganda ambao walishiriki qualification ya AFCON. Kwa hiyo unaona kabisa kulikuwa na nafasi kubwa ya Mwalimu Fadlu kukaa na kikosi chake kukiandaa. Lakini ukija kwa upande wa Young Africans, wachezaji almost 6 mpaka 7. Azizi Stefan Ki, Kennedy Musonda, Clatous Chota Chama, kuna Khalid Aucho, kuna Prince Mpumelelo Dube. Hao ni wachezaji wa kigeni jumla 5 ambao walitoka kwenda pamoja na Djigui Diarra, ni wachezaji 6. Na ukija pia kwa wachezaji wa Taifa Stars ambao walitumikia pale, kuna Jobu, kuna Mwamnyeto, kuna Baka, kuna Clement Mzize. Inaashiria kwamba almost wachezaji 10 ambao wote wanahesabika katika kikosi cha kwanza cha Yanga hawakuwepo, na fatigue always ipo kwa wachezaji, na Kwa ukaribu wa hizi dabi inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo, yani ili uzitoe lawama hata huo umechoka kiasi gani, kuna muda unabidi ujisacrifice, yani ujitolee kwa ajili ya dabi. Maana dabi inaashiria vitu vingi. Dabi inaashiria heshima, dabi inaashiria utani, dabi inaweza ikakufanya kwa takriban mwezi mzima unazungumziwa wewe umefungwa. Ndio maana unakuta mechi inamalizika unaona mabango, mechi inamalizika una tweets nyingi. Hiyo ndo maana ya dabi. Kwa hiyo nafikiri kwa namna ambavyo mchezo ulivyo, hata kama wachezaji watakuwa wamechoka, ile focus ya mwalimu, determination ya mwalimu, namna ambavyo mwalimu anataka kuattempt mchezo, lazima iwaingie wachezaji wajue ni kitu gani ambacho anakihitaji kwa ajili ya mashabiki wao, kwa sababu mechi za Simba na Yanga hauchezi tu kwa sababu yako peke yako, unacheza kwa sababu ya mashabiki ambao wao wakitoka hapo ndio wanaenda kuzungumza, ndio wanaenda kubishana, na fatigue inaweza ikasababisha usiwe na mchezo bora zaidi. Lakini ule ubora wako, mazoea yako, namna ambavyo uwezo uliokuwa nao unaweza kukusaidia kuwa na mchezo bora zaidi. Ndio hiko ambacho kinazungumza sasa hivi kuelekea katika mchezo wa leo.
Simba na Yanga, Simba akiwa mwenyeji katika mchezo wa leo, Yanga akiwa ndio mgeni kwenye mchezo wa leo, ni debi ya kwanza ya msimu huu.
Ndio.
Unaona ni nani anaenda kuingia kwenye mchezo akiwa na mawazo, akiwa na uoga zaidi kuliko mwingine?
Of course tukizungumzia kwenye upande wa dabi, nani mwenyeji nani mgeni, tutabaki kwenye makaratasi, lakini katika kiwanja ni uwanja ni ule ule wa Benjamin Mkapa ambapo siku zote mechi zinachezwa pale. Simba anaingia kama underdog kutokana na makaratasi yanavyosema, kupoteza michezo mitatu mfululizo, tukizungumzia michezo miwili ya ligi kuu pamoja na ngao ya jamii. Kwa hiyo Simba lazima aingie kwa kuwaheshimu Young Africans, anatakiwa kuwaingia kwamba kujua kwamba hawa ninaoenda kucheza nao, mbali kuwa na watani wangu, niliweza kupoteza michezo mitatu. Na kitu kingine ambacho Yanga wanataka kukifanya ni kuto kuingia na pressure ya kuamini kwamba mimi ninamudu Simba, naweza kupata matokeo dakika yoyote. Vitu vinabadilika. Sasa hivi unapozungumzia Simba ya Fadlu, unazungumzia striker Leonel Ateba ambaye ana uwezo wa kumiliki mpira, ana uwezo wa kupossess mpira, ana uwezo wa kumpunguza beki, ana uwezo wa kumpunguza kipa na akafunga. Unapozungumzia Simba ya Fadlu, unazungumzia Simba ambaye una Jean Charles Ahoua ambaye yeye ana uwezo wa kuassist popote, iwe kona, iwe mipira iliyokufa ama iwe mipira mirefu. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa. Eneo ambalo Gamondi aliattack zaidi msimu uliopita pale nyuma kulikuwa na Che Malone pamoja na Inonga, lakini sasa hivi unazungumzia Che Malone na Hamza. Eneo ambalo Simba alikuwa anashindwa kupata matokeo eneo la mbele msimu uliopita kulikuwa na Saido Ntibazonkiza na baadhi ya washambuliaji, lakini sasa hivi unamzungumzia Leonel Ateba na winga yake unazungumzia Barua ambaye anakuja vizuri. Kibu Dennis naye amerudi kwenye peak, so utakuwa ni mchezo mzuri kama heshima itabaki kwamba huyu ni mpinzani wangu ambaye natakiwa kumheshimu, tuache dakika 90 ziamue.
Kocha mkuu wa Yanga namzungumzia Miguel Gamondi, amekuwa ni kocha ambaye haaminiki, anakuja ni mtu ambaye unpredictable, anakuja na mifumo tofauti tofauti.
Ndio. Yes.
Leo tutegemea anaweza akaja na mfumo gani kumkabili Simba akiwa ndo mgeni kabisa kwenye mchezo wa leo?
Of course mfumo ambao Gamondi anaenda kutumia leo ni 4-3-1. Ni mfumo mama ambao siku zote amekuwa akiuamini katika michezo migumu, yani michezo ambayo inahitaji backline 4 iwe strong, beki ambayo inaweza ikapanda na ikaishia kati na kufanya mashambulizi ya kushtukiza, kwa maana ya kwamba anapotoka Baka anambakisha Job, anapotoka Job anabakisha Baka. Unakuwa na backline namba 2 na namba 3 ambazo zina uwezo wa kupossess mpira kutoka golini kwako mpaka goli la mpinzani. Na msimu huu Gamondi ametuthibitishia hilo. Style of playing ya Boka bodaboda unaweza kuthibitisha hilo kwa kuona kwamba ana uwezo wa kupossess mpira, ana uwezo wa kucheza 1-2, akakimbia kwenye open space, akaekewa mpira, akamwaga maji ama akajaribu ku attempt kwa kupiga on target. The same applies kwa Yao Yao ambaye kulikuwa na tetesi majeruhi, lakini katika hii wiki ya mwisho tumemwona katika mazoezi ya mwisho na timu yake ya Yanga, na hii inaashiria huenda akakuwepo katika mchezo wa leo. Kwa hiyo backline pale inaweza ikaanza Baka pamoja na Job, kushoto akasimama Boka, kulia akasimama Yao Yao. Na kwenye midfield zone ambao tunazungumzia namba 6, namba 8 pamoja na attacking midfielder namba 10, Aucho is back again, na nafikiri morali aliyotoka nayo katika mashindano ya AFCON Kuisaidia timu yake ya Uganda kukata tiketi ya kushiriki AFCON kule Morocco, inaweza ikawa nao katika mchezo wa leo, na sitarajii kumwona Aucho akianzia nje, maana kuna kitu cha kitofauti ambacho Gamondi bado hajakipata, mrithi sahihi wa Aucho pale anapokosekana katika michezo mbalimbali. Na ukiachana na Aucho kucheza kama namba 6, namba 8 kuna Mudathir, kuna Duke Abuya ambao wote wapo kwenye good form, wote wana perform vizuri katika ligi na pamoja pia katika michezo ya kufuzu AFCON. Ukiachana na hapo, wing back disciplinary, mchezaji mzuri kabisa Maxi Mpia Nzengeli ambaye amekuwa na msimu bora, na huyu mbali na Azizi Stefan Ki ndiye mchezaji anayeongoza kuifunga Simba jumla ya magoli 3 katika hizi mechi 5 za mwisho, yani dabi 5 za mwisho ambazo wamekutana. Maxi Mpia Nzengeli ukiachana na Aziz Ki, yeye ndo mchezaji mwenye magoli 3 kuliko mchezaji yoyote. Nafikiri kabla watu hawajaanza kumfikiria Dube, kabla watu hawajaanza kumfikiria Azizi Stefan Ki, kabla watu hawajaanza kumfikiria Pacome Zouzoua, waanze kumfikiria Max, kwa sababu siku zote inapokuja mechi ya Simba na Yanga, Max haweki kwenye target ya kuwa na madhara zaidi, lakini mwisho wa siku unakuta madhara mengi yanatokea kwake. Goli 1-0 ambalo limefanyika katika ngao ya jamii ni Maxi Mpia Nzengeli. 2-1 penalti ambayo Aziz Ki kafunga ni Maxi Mpia Nzengeli. 5-1 goli 2 assist 1 zote zimetoka kwa Maxi Mpia Nzengeli. Nafikiri homework ya mwalimu Fadlu itakuwa imefanya vizuri na atajua Max ni mchezaji wa aina gani. Pacome anarejea kikosini baada ya majeraha na muda ambao ameupata kwa attempt katika timu ya Young Africans, naye tunajua uwezo wake ambao anaweza kudribble, anaweza kukokota mipira, kuchukua na kupunguza magap makubwa ili kufanya urahisi kwa namba 10 inside 10 ya Azizi Stefan Ki pamoja na namba 9 kama ni Prince Mpumelelo Dube ama Clement Mzize. So mimi natarajia mchezo bora sana ambaye timu itakuwa imejipanga vizuri, basi ndio timu ambayo itakuwa imeondoka na matokeo siku ya leo.
Tupo live kupitia CMB Bright, na kawaida ya mshambuliaji kazi yake kubwa, kazi yake mama ni kuhakikisha na ni kuweka mpira kambani.
Ndio.
Christian Leonel Ateba ni mshambuliaji wa Simba ambaye amejiunga na Simba msimu huu. Kama wiki mbili zilizopita nyuma zili trend au zilisikika maneno yanasema kwamba yeye yupo tayari, hataki kujua kwamba Yanga kuna beki gani, Yanga kuna mshambuliaji gani, kazi yake ni kufunga goli leo. Vipi wewe hili unalizungumziaje kama wewe?
Of course unapomzungumzia Leonel Ateba unazungumzia kati ya washambuliaji hatari. Hatari sio machachari. Hatari ni mchezaji ambaye kwenye attempts 3 ambazo atazifanya katika goli lako, basi 2 au 1 anaweza akakudhuru. Ukiangalia mchezo wa Al Ahly Tripoli na Simba Sports Club, unaweza kujithibitishia kwa hatua moja ama nyingine kwamba Ateba ni aina ya mshambuliaji ambaye hahitaji mambo mengi sana golini ili aweze kufanya maajabu. Tutazame mchezo ambao ulichezeka katika New Amaan Complex, Azam FC na Simba Sports Club. Magoli ambayo yanafungwa na Ateba sio magoli ambayo striker anaweza akakaa akasubiri mpira umfate ili aweze kufanya attempts. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuumiliki mpira, ana uwezo wa kuchambua mabeki, ana uwezo wa kuchagua wapi apige mpira ili uweze kutikisa nyavu za upinzani, na ameshathibitisha hilo. Ni kitu ambacho Simba walikuwa wanakililia kwa takriban miezi miwili baada ya usajili wao wa Dese Mukwala kama striking namba 1 kufeli na kuto kufanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri Bacca analo jukumu la kuthibitisha kwamba yeye ni bora kwa kila striker. Ilitokea katika mchezo wa Marumo dhidi ya Yanga, Rwanga Chivaviro alikiri wazi kwamba mmoja kati ya wachezaji ambao walimfanya kutoonyesha uhatari wake ni Ibrahim Bacca. Style of playing, style of tackling, style ambayo anaweza kuikokota mpira na kuirusha kwa wapinzani inadhihirisha ubora wake. So nafikiri hii inaenda kuwa battle ya kwanza, na leo huenda man of the match akatokea kwa hawa wachezaji wawili, kwa sababu naiona one man one man ikitokea kati ya Bacca pamoja na Leonel Ateba.
Leo tunaenda kushuhudia mechi kubwa sana pale Benjamin Mkapa Stadium. Mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, unawaambia nini sasa ambao wapo majumbani, ambao washafika pale uwanjani, kwamba wategemee kupata nini uwanjani leo?
Mauzo bado yako chini. Nimefuatilia, nimezungumza na Ahmed Ali, na unajua Simba Sports Club ndo hapo nyumbani katika mchezo huu hapa sasa hivi, na kwa tunavyozungumza tiketi zote zinaendelea kuuzwa, lakini mauzo hayajafika katika kile kiwango ambacho watu wengi wanakitarajia. Hilo ni jambo la kwanza, na kitu cha pili, Mashabiki waachane na zile dhana za kuingia uwanjani na matokeo mfukoni. Waamini kwamba kikosi chao kina uwezo, lakini wasiingie kwa kusema namfunga Yanga 3 na mfunga Simba 3. Mpira unakuwa na mabadiliko makubwa sana. Hakuna aliyetarajia katika mchezo wa Coastal Union na Simba Sports Club namna ambavyo Simba ameenda kipindi cha kwanza kwa kuongoza goli 2, wengi walitarajia kuona chuma ya 3, ya 4 na kuendelea. Hawakutarajia kuona attempts kutoka kwa Coastal Union kupata matokeo. Lakini kwa sababu mpira unakuwa na changement ambazo hamna, umemalizika kwa goli 2 na tunaingia katika mchezo wa Simba na Yanga, Djigui Diarra akiwa goalkeeper pekee katika ligi yetu ya NBC ambaye mpaka sasa hivi nyavu zake hazijatikiswa. So mimi nafikiri kwa mashabiki, wakati tiketi muda bado ndo kwanza saa 5, masaa 6 bado yapo, unao uwezo wa kukata tiketi yako ukawahi uwanjani kwa ajili ya kutazama mpira mzuri, mpira ambao ukiweka rekodi ya kutazama mechi kubwa, basi unakuwa ni shabiki ambaye na wewe unaingia katika rekodi ya kushuhudia big matches kwenye upande wa ligi yetu, big matches kwenye upande wa CAF pamoja na Confederation.
Mimi nikukaribisha wewe mshabiki wa Simba na Yanga. Kwa Kiswahili tunasema karibu Benjamin Mkapa. Kwa Kiingereza tunasema welcome to Benjamin Mkapa Stadium. Na kwa lugha ya Kifaransa tunasemaje? Hebu mkaribishe mtazamaji na shabiki wa Simba kwa lugha ya Kifaransa, lakini pia kwa lugha ya Kiswahili.
Kwa lugha ya Kifaransa tunasema bienvenue à Benjamin Mkapa. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema karibu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa lugha ya Kiportugal tunasema Portista na Mkapa Stadium.
Hiyo ya mwisho kama umeipata vizuri utakuwa umeielewa. Naam, haya ni mahojiano mafupi ambayo tumetoka kuyafanya na mtangazaji lakini pia ni mdau wa michezo Pablo Almas. Na kufikia hapa sasa sisi hatuna la ziada. Kikubwa endelea kubaki na sisi, tutakutana baadaye muda sio mrefu.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.